Pigia simu mheshimiwa. Mheshimiwa.
Ah, sasa
Hello mheshimiwa.
yes,
Habari ya leo mheshimiwa.
nzuri sana ndugu yangu.
Asante sana kwa kupokea simu yangu siku ya leo.
Ndio,
Nakupigia simu kutoka Alshifa TV jijini Mombasa hapa.
ndio, ndio.
Na ni matumaini yangu kwamba naongea na Mheshimiwa Dickson Karani,
Yes, ndio mimi naongea.
MCA wa Dabaso Ward.
Ni hivyo kabisa ndugu yangu.
Asante sana. Sasa leo katika Chanja Maswala tukaamua tumtafute Dickson Karani atuelezee progress ya Dabaso Ward toka yeye achaguliwe.
Ndio. Okay. Kweli mimi nashukuru toka nichaguliwe, huu ni mwezi wangu wa 8 kufanyia kazi watu wa Dabaso, na kwa sababu ya ushirikiano wao umekuwa mzuri kwangu, angalau nimeweza kufanya mambo mawili matatu ambayo pia naona watu wanafurahikia.
Okay.
Kwa hivyo tunavyoongea, angalau katika huo muda mfupi ambao nimekuwa kwa hii kazi ya kuhudumia umma, angalau nimeweza kuwafungulia mabarabara ambayo yalikuwa hayapitiki, mabarabara nafikiri zinaweza kama sahii kama 8 zote ambazo nimefungua.
Okay. Okay, kuna barabara.
Na pia kwa sababu mi ni mpenda elimu, kwa sasa hivi tunavyoongea nimeweza kuanzisha mradi wa shule ya chekechea ya Sita Primary
Sita Primary.
ambayo ni model ECD, ile ambayo iko na jiko, iko na madarasa, iko na pahali kwa kupumzika, just a model one.
Okay.
Alafu na Msabaha Primary pia nimeanzisha another ECD ambayo inaendelea hivi tunavyoongea.
Aha. Okay.
Alafu pia nimejikaza nikaweza pia kufungua mambo ya afya. Kuna Mida Dispensary pia nayo nimefanya bidii nayo ikafunguliwa na watu wanapata huduma karibu.
Okay, mheshimiwa, pongezi sana kwa kazi ambazo umezianzisha na zile ambazo umezipata ambapo pia unaziendeleza.
Asante sana.
Pongezi manake nimepitia pitia upande huo nikaona kweli kuna baadhi ya barabara ambazo umezifanyia kazi. Kuna upanuzi wa barabara ambao nimeuona na kuna baadhi ya barabara ambao nimeziona kwamba umeanza kuziweka maram.
Yeah.
Labda nikuulize swali langu la pili.
Ndio.
Kufikia sasa mheshimiwa, ni mradi gani haswa ambao tunaweza sema kwamba kufikia ulipoingia mwezi wako wa 8 sasa kama ulivyosema unaweza jivunia nao?
Mradi wangu ambao naweza nikajivunia nao kufikia sasa hivi ninavyoongea, nafurahikia kuona watu wa Mida wakiwa wamepata huduma karibu ya afya, na pia ninafurahikia kati ya zile barabara ambazo nimeweza kufungua, kwa mfano ile ya Mida kuenda huko baharini.
Mida mpaka baharini, yes.
Kwa miaka mingi toka Kenya ipate uhuru, huko pahali kulikuwa watu hawawezi fika kwa sababu hakuna barabara. Na nilipofungua hiyo barabara, hata mi pia nilikuwa nasikia moyo wangu umekuwa vizuri, kama vile wale wakazi wa huko walikuwa wanasikia vizuri.
Aha. Okay.
Yeah.
Okay, mheshimiwa, ni kazi njema ambayo unaiendeleza, maanake ni kweli nilikuwa ni wakati mwingine nikipitia upande wa Mida hiyo barabara kuelekea upande wa baharini, kulikuwa na changamoto kweli, na kulikuwa na watu wengi wanasema kwamba mheshimiwa hafanyi kazi, hafanyi hivi wala hivi, ati ati ilikuwa inasemekana sana.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa nadhani ni furaha, nyoyo zimejaa furaha kama ulivyosema.
Ndio.
Tukiachana swala hilo mheshimiwa, wakati wa kampeni yako uliahidi elimu kwa watoto wote ambao watamaliza darasa la 8.
Ndio. Ni kweli.
Na hivi sasa tunavyoongea watoto walimaliza darasa la 8 miezi kadhaa iliyopita na walikuwa wanafaa kuripoti mashuleni.
Ndio.
Na still kuna baadhi ya wanafunzi wako nyumbani. Mheshimiwa, hili jambo hili unalipania vipi?
Wakati nikitafuta uungwaji mkono wa kutafuta hichi kiti, Nilikuwa nimewaambia wazazi, tukiweza kushirikiana kwa moyo mmoja, tushirikiane wazazi na uongozi, hakuna mtoto hata mmoja atakayebaki nyumbani kwa sababu amekosa karo.
Yes. Yes. Yeah.
Na sikuwa niliongea hivyo kwa sababu nilikuwa nimetegemea basari. Nilikuwa nimepeana mwelekeo mzuri wa wazazi tuweze kuchangia kiti fulani ambayo tulikuwa tunaita Dabaso Elimu Community Based Organization, ambao nilikuwa nimeambia kila mzazi ama kila mkaaji wa Dabaso aweze tu kuchangia shilingi 50 kwa wiki tuweke kwa hiyo kit.
Okay.
Lakini kwa sababu pia corona imepitia hapo, matatizo ni mengi, huo mfuko haujaweza kujisimamia vilivyo.
Yeah.
Ijapo mimi mwenyewe naenda kwa mashirika nikiomba hapa na pale, wengine wameniahidi kwamba watanisupport, lakini kwa sasa hivi tunavyoongea huo mfuko haujakuwa mkubwa.
Okay.
Lakini mbali na hiyo pia kwa hii basari ambayo iko, nilitenga pesa fulani, pesa kidogo ambazo kwa sasa hivi tunaweza, vivi tunavyoongea, angalau na expect some checks ambazo zitaingia ili wale ambao wamejoin form 1 na wale ambao hawajajoin wapate mapeni kidogo ya kwenda kuanzia, huku tukiweka mikakati kabambe ya watoto waweze kupata elimu vizuri.
Labda mheshimiwa, ni kriteria gani ambayo unatumia wakati wa ugavi wa basari zako?
Wakati wa kugawanya basari kama mimi nilivyoingia, kuko na komiti ya basari ambayo kuko na wawakilishi kila pahali ya hii ward ya Dabaso. Tuko na wawakilishi kila pahali ya kona ya hii Dabaso na katikati ya Dabaso, ambao huwa tunawatuma waangalie wale watoto ambao ni werevu lakini wazazi wao hawajiwezi kabisa kabisa. Hao ndio wa kwanza ambao tumewaaloketi hiyo basari ili waweze kufaidika, ili maisha yao pia yaweze kuwa ya mwangaza mzuri.
Okay, mheshimiwa, tuzungumzie mambo na afya, manake wakati wa kampeni yako pia nikawa tukasikia kwamba ulikuwa umelizungumzia jambo la NHIF kwamba kwa wakazi wa Dabaso watakuwa wanafaidika na mswada huo.
Yeah.
Sijui jambo hili mheshimiwa limefikia wapi?
Hilo jambo hilo kwa hivi sasa tukiongea, kunazo baadhi nilipitia huko kwa ofisi wakaniambia zitakuwa tayari, lakini sasa unajua mambo ya corona ilipoingia wakawa wamesema ni ile working from home. Sasa hilo ndio limekuwa tatizo sugu ambalo singeweza kuzipata kwa wakati mzuri, lakini pia kwa hivi sasa tunavyoongea nimejaribu kulifuatilia kwa karibu ili nione angalau hata kama si zote, lakini zile zitaweza kupatikana, watu waweze kuanza kupata hiyo benefit ya hizo kadi.
Okay, vijana wa Dabaso wamenufaika kivipi kwenye uongozi wako ikitizamiwa hivi kwamba wewe pia ni mmoja wa kijana katika eneo la Dabaso walikuchagua wakasema kwamba Dickson yeye ni kijana mwenzetu, lazima tumpatie kura tuone kama sisi vijana Dabaso tutafaidika. Kufikia sasa vijana wengi wamefaidika kivipi, labda kiupande wa ajira, kazi, kiupande wa taaluma, labda wamefaidika kinamna gani kupitia uongozi wako?
Kwa sasa hivi bila kuongea mambo ya uongo, mambo ya ajira, nimeng'ang'ana sana ili nione angalau naweza nikawapatia hizi ajira kama county government.
Yes.
Lakini pia nilivyoingia mimi sahihi mwaka wangu wa kifedha ambao ndio huu ambao umeanza kwa hivi sasa, ndio tushamaliza, ndio mambo ya budget yaende, ndio kama ni kuweza kuchukua mmoja, wawili, watatu waweze kupata kazi, kwa sababu hapo katikati kama unavyojua ama unavyofahamu, hakuna mtu anaweza kuandikwa kazi kabla mwaka wa kifedha kupasishwa, ndio watu waone kama ni wangapi wameretire na nafasi gani zinahitaji kujazwa, mambo kama hayo. So hiyo pia nimeng'ang'ana, na hivi tunavyoongea pia nimejaribu kusukuma ambapo nimepata ahadi za kwamba naweza kupata kama nafasi mbili tatu za angalau vijana wapate ajira.
Okay.
Na kando na hiyo pia nimejaribu kuweka kama ni miradi ya ukulima, angalau ndio watu wakuwe busy. Na pia kuna vijana ambao nimejaribu kuchukua pia angalau kuwapeleka kwa hizi village polytechnics, ndio angalau maisha yao pia nao wapate ujuzi ili wabadilishe maisha yao.
Yes. Okay, mheshimiwa,
Yes.
kumetoka tetesi kwamba labda vijana upande wa Mijomboni hususan wale waendesha bodaboda wakasikia fununu kwamba wakati wa kampeni yako ulisema kwamba kuna ile shule jirani pale inazungumzia FB Tuva, kwamba utanunulia basi ujapoingia kwenye uongozi. Lakini kabla ujibu swala hilo, Naona kuna simu inakiliza hapa, kuna baadhi ya anapiga simu, acha tupokee simu hiyo tumsikize anasema nini. Hello.
Hello.
Yes, hello.
Hello, Alshifa TV.
Yes, hello.
Hello.
Yeah, nakusikia bro. Vipi?
Naam, mimi niko na maswali mawili tu kidogo kwa mheshimiwa.
Aha, nadhani mheshimiwa unamsikia.
Ndio.
Na mheshimiwa amezungumzia tu mambo kadhaa hapo ambayo kidogo tunasema mpaka sisi wananchi tunaweza tukakubali na kushukuru kwa sababu mheshimiwa amefanya mambo mazuri.
Yes.
Ndio.
Lakini swali langu ni je, kuna baadhi ya barabara ambazo tunaona zimejengwa ama zimeanza kufanywa ukarabati lakini ile ukarabati haujakamilika. Mfano mzuri, kuna kama barabara kuanzia Msabaha Primary kuelekea Msarani kule, tunaona ilianza kulimwa tu kidogo, lakini hakuna shughuli nyingine zaidi ambayo iliendelea pale ya kumalizia ile barabara. Sasa sijui mheshimiwa, kwa hilo nalizungumzia vipi? Alafu pia vile vile kuna swali la pili, tunaona kuna shule kama Msabaha Primary nini ilikuwa na matatizo ambapo ilianza ilikuwa imeharibika, ndio sasa ikaonekana ukarabati unaendelea kufanyika.
Yeah.
Mbona sasa kama ni ukarabati wa shule kama zile usifanyike hata kabla ya zile shule hazijafanya matatizo yoyote, labda kama kuangaliwa madarasa yaongezwe na shughuli nyinginezo zile ambazo zinaweza zikasaidia pale. Sasa mheshimiwa, kuhusu hali kama hii anaizungumziaje hii ambapo mpaka shule iwe imefanya matatizo ndio iweze kuangaliwa, lakini wakati kama haina matatizo haiwezi kuangaliwa? Ni kitu kipi ambacho kinaweza kikafanyia ukarabati?
Okay, shukran sana kaka. Nadhani mheshimiwa umepata maswali moja kwa moja.
Nimepata vizuri sana.
Okay, nadhani uko nakupata nafasi upate kumjibu mwenye amepiga simu, hajasema jina lake na hajasema ametokea maeneo gani, lakini natumaini mmoja wapo wa mkazi wa Dabaso.
Huyo ni mkaji wa Dabaso kwa sababu anajua vizuri kabisa. Sasa kwa upande wa barabara, sasa hivi tunavyoongea, huyo mkandarasi anatayarisha kuja kumaliza hizo kazi.
Aha. Aha.
Fungua, kuna hiyo kizungu tunasema ni hiyo opening ama kufungua Kiswahili, alafu kunawekwa hiyo greda ambayo itasawazisha hiyo barabara ikuwe mzuri, ndio ikuwe passable.
Aha. Yes. Aha. Yeah.
Kwa hivyo na hiyo barabara si hiyo moja, nikwambia kwa sasa hivi kuna barabara karibu 6 ambazo tunatarajia ziwe zitafanyiwa upanuzi na zitengezwe vizuri.
Okay.
Yeah.
Tukirudi kwenye swala la elimu, manake nimemsikia ameuliza kuhusiana na shule ya Msabaha Primary.
Yeah.
Na amesema kwamba hapo awali shule ilienda mpaka ikafikia wanafunzi wakawa wanasoma nje, labda kwa sababu alisema ilikuwa imeharibika, labda ni madarasa hayo. Na kufikia sasa ndo imeonekana kwamba mheshimiwa amelijazia titi jambo hili kuhakikisha kwamba ameanzisha mradi huu wa kujenga hii shule.
Ndio.
Swali lake aliyokuuliza mheshimiwa amesema kwamba mbona mwache mpaka shule iharibike? Waswahili wakasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Mbona msubiri mjenge ukuta kabla ya kuziba ufa?
Nafikiri ndugu yangu nikikujibu swala hilo, ijapo upande wa mambo ya shule ni mambo ya mheshimiwa mbunge, na kama tunavyojua mheshimiwa mbunge ndo anashughulika na mambo ya CDF, na hiyo jamii huwa tunategemea sana kupata hayo masuala kupitia kwa BOM ama PTA, wa raise hizo mambo ili ndo zifikie mbunge ama ziende kwa zile ofisi ambazo zinatakikana, ndio kama ni kushughulikiwa watu washughulikiwe.
Yes. Yeah. Yeah. Okay.
Na nataka niwapongeze na niwashukuru wakaaji wa Msabaha kwa sababu hicho kilio chao tulipeleka kwa mbunge, na pia kupitia kwa wakazi wa huko walipeleka kwa mbunge, na mbunge pia akasikia.
Yeah. Yeah.
Na kama nilivyokuambia, haya mambo ya serikali lazima kuna procurement, ndio mambo ya procurement ndio kama ni ujenzi ufanyike.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri mbunge amejaribu na hilo linaendelea kufanyika, ijapo hata kama mambo yalikuwa ni mabaya, lakini tushukuru kwa sababu pia mbunge amejaribu na hiyo shule kufikia hivi sasa, nafikiri kama ni hiyo paa ilitolewa na tunatarajia hizo madarasa zirekebishwe kwa njia ambayo ni mzuri zaidi.
Shukran sana Mheshimiwa Dickson Karani. Labda tukichachawizana maswala na mwaka 2022, utakuwa ni mwaka wa kura ule.
Ndio.
Ndio.
Labda msimamo wako ni upi mheshimiwa ifikapo mwaka 2022 kuhusiana na chama, na je, utasalia kuwa diwani ili kukamilisha miradi ambayo umeanzisha, ama utataka kiti chengine zaidi ya hapo? Utataka kwenda kuwa mbunge ama utasalia kutaka kiti cha udiwani katika eneo la Dabaso?
Kwa sasa hivi, kwa sababu unaona nimeanza hii kazi ya MCA mwaka mmoja sasa hivi, mwaka ujao utakuwa ni kama miaka 2. Kwa maoni yangu naona nitasalia hapo kwanza, ili nijaribu kuwafanyia kazi watu wangu waone hiyo kazi, ndio kama watasema sasa tunataka upande, ni wao ndio wataniambia tunakupandisha, kwa sababu hata nikisema mimi mwenyewe kama hao hawatakuwa wameridhika na kazi yangu, au siwezi kupanda.
Yes. Yeah, exactly.
Na pia kwa upande wa masuala ya chama, sasa hivi inakuwa vigumu kusema tayari umeenda chama hiki chama hiki. Kwa sasa hivi mimi nasalia kama mwanachama sugu wa ODM Kwa sasa.
Kwa sasa. Okay.
Yeah.
Huoni kwamba italeta shida mheshimiwa ukisalia kuwa mwanachama sugu ODM hususan eneo la Kilifi County, ambapo tukitazamia hivi gavana wa Kilifi County ambaye alikuwa ni chairman wa ODM upande wa Pwani, na yeye akatoka. Tukitazamia mbunge wako wa eneo lako, namzungumzia Owen Baya, yeye pia akajitosa nje kwenye chama cha ODM. Huoni kwamba kutakuwa na uzito fulani hapo?
Kama nilivyokuambia, kwa sasa hivi, kwa sababu nilichaguliwa na hiyo tikiti ya ODM, na nataka kuwa mwanachama ambaye si wale ambao wanapepesuka, niko na msimamo.
Okay.
Kwa hivyo kwa hivi sasa, kwa sababu nafanyia kazi watu wa Dabaso ambao bado wamesema wao msimamo wao ni ODM.
Yes.
Hao wakija wakibadilisha msimamo, wakiniambia twende na barabara hii, na kulingana na vile wave ya kisiasa itakuwa, maybe wakati huo tunaweza tukuongea mambo mengine, lakini kwa sasa hivi wafuasi wangu wengi bado ni ODM.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa, swali la una ujumbe gani kwa wakazi wa Dabaso tukimalizia kipindi labda?
Mimi ujumbe wangu kwa wakazi wa Dabaso, naomba ule ushirikiano ambao wameendelea kunipatia kufikia sasa, tukiweza kushikamana namna hiyo, ninaamini kila mtu ataona mambo yamebadilika.
Yes.
Na si uongozi kama ule uliokuwa hapo kwanza. Sasa hivi tunachapa kazi, kuchapa kazi. Sasa hii ni kusema na kutenda. Sio kusema tu peke yake.
Okay.
Sasa hii ni kusema na kutenda. Ukisema leo, kesho mambo yanafanyika, na tukiendelea kushirikiana, Dabaso will never remain the same.
Okay.
Yeah.
Asante kwa muda wako mheshimiwa. Swali langu la mwisho labda nikuulize, una support timu gani kwenye EPL?
Pardon?
EPL una support timu gani? Wewe mheshimiwa ni shabiki wa timu gani kwenye upande wa EPL ule kule Uingereza?
Mimi timu yangu ni Arsenal, hata kama inafungwa kufungwa, lakini mimi ni Arsenal damu.
Una Arsenal damu.
Na naambiwa hapo sitoe hata mguu, Arsenal damu. Tukifungwa tuko hapo. Tukifunga tuko hapo, in and out of season. Yeah.
Asante sana mheshimiwa, uwe na siku njema na jioni njema.
Haya, asante sana pia, ubarikiwe, usalimie watu wote huko.
Okay, salimia sana watu wa Dabaso mheshimiwa.
Haya, asante sana.
Haya, asante pia. Mtazamaji, alikuwa ni Mheshimiwa Dickson Karani ambaye tumekuwa naye hewani siku ya leo akizungumzia kuhusiana na progress ya upande wa kule Dabaso Ward. Tukutane kwa wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi nitasalia kwa wako ni Tetido Spencer, ambaye ni mwanzilishi na mwendeshaji kipindi cha Chanja Maswala. Tukutane tena panapo majaliwa siku ya kesho. Shukran kwa sasa.